Ndivyo Yesu atakuja pamoja na wale wamekufa katika yeye. Kwa maana siku ya mwisho Yesu akirudi, tarumbeta itapigwa na ataitana na sauti kuu, na wale waliokufa katika Kristo kama Kimani Mbugua ndio watakuwa wa kwanza kufufuka. Na sisi tutakaokuwa hai tutabadilishwa miili. Hivyo zote tutakutana na Yesu hapa hewani na tutaenda na yeye mbinguni. Kwa hivyo neno la Mungu linasema tuweze tukifarijiana na maneno haya. Wote wanaoamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na tunaamini hivyo zote, na familia inaamini hivyo, na Kimani alikuwa anaamini hivyo. Tunaambiwa tunalia, lakini tunalia na tunalia tukiwa na tumaini, tukijua Kimani ni kulala tu, amelala, hana shida tena mpaka Yesu arudi. Na ndiyo Yohana wa Ufunuo anasema heri wanaokufa baada hii, kwa maana wanapumzika kazi nzito, na kazi zao zinaelekeshana na yeye. Watu watakuwa wakiongea, Kimani alifanya kazi nzuri duniani hii. Ufunuo 21 mstari wa 3 na wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na sauti ikasema, Bwana Mungu amekuwa pamoja na watu wake, na ya kwamba maskani yake iko pamoja na watu wake, na atawavuta machozi, hakutakuwa kilio tena. Tuna hiyo tumaini zote, wanafamilia wana hiyo tumaini. Na ndiyo sasa tunataka kupewa mchanga ndio tuweze kusema maneno hapa. Wachungaji wapewe mchanga na wafamilia wapewe mchanga, kwa sababu pia wanaamini juu ya kufa na kufufuka. Hata sisi tunaweza pata mchanga hapo, kama kijiko hakuna karibu, tutachukua tu hapa, tutachukua tu, tutachukua. Rescue tuletee hapo, hata kwa mikono. Very good. Hiyo inaitwa rescue. Yeah. Peleka mpaka kwa familia pale. Taruhusu pia familia washike, tutaenda pamoja, wachungaji wote na familia. Tunaamini mambo ya kufa na kufufuka. Asante sana. Familia wote wamepata na wachungaji. Kwa kuwa wewe Mungu mwenye hekima umeruhusu Kimani Mbugua alale usingizi wa heri, sisi kama kanisa na familia twasema mchanga uwe mchanga, mavumbi iwe mavumbi, na ni katika tumaini tuliyo nayo ya kwamba Kimani Mbugua atafufuka Yesu akirudi hivi karibuni. Tupate maombi kutoka kwa Pastor Joshua Njuguna.
Jina lako litukuzwe Bwana. Kimani amelazwa kwa mchanga mahali alitoka, lakini tuna imani Yesu rudipo atakuwa baadhi ya wanaofufuka tukiwa tayari kwenda nyumbani. Wale tumekuwa hapa kama mashahidi Baba, tukijua kwamba kila mmoja ana siku yake. Tusaidie kujiandaa, tusaidie kujitayarisha. Utubariki sasa tunapofumkana, Kila mmoja akielekea kwake au kwao. Bwana, tupatie uongozi wa pekee. Bariki familia hii kwa njia ya pekee na uwatunze wakati wa huzuni na majonzi wapone. Na kwaya yetu wanaporudi Dar es Salaam Tanzania, walinde barabarani au hewani safari ndefu hii. Twaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Pastor Owen, naendelea hapo.
Haya, rĩu nĩ tũramba gũikia tĩri haha na tũgĩikagia tĩri tũkuma haha twarĩkia nĩgetha harĩke ũrĩa hagĩrĩire. Haya, nawe no ũthiĩ ũhurũke harĩa, no ndũgakiume haha ũtaikĩtie tĩri. Please. Iciko icio ciĩna hau nĩ irehwo. Iciko, iciko. Kagucia rehe iciko icio ngũtũmire. Iciko.
Angalia ule jamaa mwenye tulikuwa naye saa zile. Nimemwona mahali hapa.
Reke ngaciende.
Hiyo microphone moja iko wapi? Tangaza vijiko zikuje, vijiko.
Kuna vijiko tafadhali, vijiko cia gũikia tĩri tafadhali ziletwe. Vijiko tafadhali zikaribie hapa, zikuje zikuje tafadhali.
Ũyũ nake arehire maũndũ maingĩ gũkũ ĩ. Araikia kĩmwe nĩ agĩikie haha.
Wewe ndũikie gĩciko kĩu. Ndũikie gĩciko kĩu.
Ũyũ nĩ rescue kana nĩ ndũĩ? Arenda gũteithio. Ndũheane gĩciko mwatha nĩkĩ? Heana.
Kidogo.
Murona rabindĩkĩ.
Abe horera we, horera, horera. Nĩ jansi cirauga gũkũ ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ jansi cirauga. We horera.
Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia anapudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha